Habari ndugu mtazamaji, kwa majina ninaitwa Henry Mwinuka kutoka Swahili Academy, lakini pia ni mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Iringa kilichopo Tanzania. Leo ningependa tujifunze kuhusiana na sheria ya mikataba. Katika kupitia eneo hili tutapaswa kwanza kutambua nini maana ya neno mkataba kisheria. Pia tutapaswa kuelewa aina za makubaliano ambayo hupelekea kuwa na mkataba wenye nguvu kisheria. Tatu, tutapaswa pia kuelewa aina za mikataba kama zinavyotambulika chini ya sheria ya mikataba ya Tanzania. Karibuni sana. Maana ya neno mkataba au tafasiri ya neno mkataba. Mkataba ni makubaliano baina ya pande mbili ambayo huwa yana nguvu ya kisheria. Na sheria katika kifungu cha pili H ya mwaka 1963 kama ilivyofanyiwa marejeo mwaka 2002 ndio inatoa tafasiri hii. Kwa hiyo mkataba ni makubaliano baina ya pande mbili ambayo huwa na nguvu ya kisheria. Katika kutengeneza mkataba lazima watu wakubaliane. Sasa kuna aina ngapi za makubaliano ambayo hupelekea kwenye mkataba? Au kuna aina ngapi ya makubaliano ambayo huwa yana utofauti wa nguvu ya kisheria kutokana na aina ya makubaliano hayo? Hivyo basi kuna makubaliano ya aina mbili. Moja ni makubaliano ya kibiashara, mbili ni makubaliano yasiyo ya kibiashara. Makubaliano ya kibiashara ni makubaliano ambayo huwa yana nguvu ya kisheria, kwa maana ya kwamba mkifanya makubaliano ya aina hii ni lazima miyatekeleze, labda iwe kuna mazingira ambayo yametokea nje ya uwezo ya wahusika au wa pande hizo mbili ambayo yanapelekea mkataba kuwa ngumu kuutekeleza. Kwa hiyo makubaliano ya kibiashara kisheria huwa ni lazima yatekelezeke. Makubaliano yasiyo ya kibiashara huwa hayana nguvu ya kisheria. Mnaweza mkayafanya, lakini sheria haimshurutishi mhusika kuyatekeleza makubaliano haya. Kwa mfano, makubaliano kati ya baba na mtoto. Baba akitaka kumnunulia mtoto kitu, asipomnunulia basi hatashurutishwa na sheria kuweza kumnunulia kitu huyo mtoto, kwa sababu ni makubaliano ambayo si ya kibiashara na ni makubaliano ambayo kwa lugha ya Kiingereza yanaitwa social agreement. Lakini yale ya kibiashara yanaitwa commercial agreement na yana nguvu ya kisheria. Na katika kuangalia hapo, kwa hiyo ukiingia mkataba, si kila makubaliano yanapelekea kuwa kuna mkataba. Makubaliano yanayopelekea kuwa na mkataba ni yale tu ambayo ni ya kibiashara, yana namna ambayo yananufaisha pande zote mbili, sio yananufaisha upande mmoja. Lakini pia kuna aina za mikataba sasa. Kwa hiyo niseme tu kwamba katika makubaliano, kabla sijaenda kwenye aina za mikataba, katika makubaliano kila mkataba unatoka kwenye makubaliano, lakini si kila makubaliano yanasababisha kuwa kuna mkataba. Katika aina za mikataba kuna aina tofauti tofauti za mikataba. Kimsingi sheria haishurutishi watu kufanya mkataba wa aina fulani tu. Kwa hiyo kuna aina kadha wa kadha za mikataba. Aina ya kwanza ni mkataba ambao unaingiwa kwa njia ya maandishi. Hapa wahusika hukubaliana na kuweka makubaliano yao katika karatasi ambayo inashuhudia makubaliano yale, ambapo ndio huwa wanasaini na kuweka mkazo wa kisheria. Makubaliano mengine vile vile ni ya mdomo, kwa njia ya mdomo. Watu wanaweza wakakubaliana kwa njia ya mdomo. Sheria haikatazi watu kukubaliana kwa njia hii. Lakini hayo ni makubaliano ya aina ya pili. Aina ya tatu ni yale makubaliano ambayo watu huyafanya kutokana na mazingira. Kwa hiyo sheria huangalia mazingira fulani na kusema katika mazingira haya hapa kuna makubaliano. Kwa mfano, unapopanda daladala si lazima ukubaliane na kondakta au dereva kwamba nitoe kituo kimoja nipeleke kituo cha pili. Hapana. Kitendo cha wewe kupanda ndani ya gari na ukijua inatoka hapa inaenda hapa, basi kwa hali ya kawaida ikifika mwisho ni lazima utalipa nauli fulani. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba mbona hatukuandikishana. Kwa hiyo hayo pia ni makubaliano. Ila sheria husisitiza zaidi watu kuingia makubaliano kwa njia ya maandishi, kwa sababu ni rahisi sana pale ambapo unatokea mgongano kuthibitisha kwamba kulikuwa kuna makubaliano ya aina fulani na yaliyokuwa yana uelekeo fulani, kuliko makubaliano ya mdomo, kwa sababu haya makubaliano ya mdomo ni ngumu kuyarekodi, ni ngumu mahakama kujiridhisha kwamba mlikubaliana kwa njia fulani kama tu mliingia kwa njia ya mdomo. Asanteni sana.
Mpenzi mtazamaji, nichukue fursa hii kukushukuru kwa wewe kuwa na mimi katika eneo hili muhimu la kisheria. Lakini nipende tu kukumbusha vitu ambavyo tumevisoma na kujifunza siku ya leo. Kitu cha kwanza, tumeangalia maana ya neno mkataba chini ya sheria ya mikataba. Lakini mbili, tumeangalia makubaliano, aina za makubaliano ambayo hupelekea kuwa na nguvu ya kisheria. Na tatu, tumepata kuangalia aina za mikataba na namna inavyofanyika katika mazingira tofauti tofauti. Nipende kukukumbusha mpenzi mtazamaji kwamba unaweza ukaendelea kutizama video kama hizi nyingi kwa lengo la kujifunza kwa kupitia mtandao wa www.swahiliacademy.com. Lakini kwa wale ambao ni watumiaji wa mtandao wa YouTube, unaweza pia kwenda kwenye mtandao wa YouTube na ukaangalia kuna eneo limeandikwa subscribe. Ukishabonyeza ile eneo au kitufe kinachoandikwa subscribe, basi itakuwa ni rahisi kwako kuendelea kupata video za aina hii ambazo zitakusaidia wewe katika kuelewa masuala mbalimbali ya kisheria. Asante sana.